Mambo vipi? Habari za wakati huu mwananchi? Sisi tunaendelea vizuri, salama kabisa. Yamebaki masaa machache kwenda kumalizana na Mwarabu hapa makao makuu ya klabu. Wananchi tayari wamekwisha jitokeza kwa ajili ya kununua tiketi. Nataka tusikilize wanasema nini wenyewe wananchi, imani yao ikoje kuelekea mchezo wetu wa kesho. Kama viongozi wetu wametuambia tutafanya vizuri, tutashinda, wameyapokea maneno ya viongozi, wana ujumbe gani kwa wachezaji hawa hapa wananchi? Mambo vipi?
Fresh sasa.
Unaendeleaje?
Endelea sasa.
Bwana wewe tiketi una? Ah, hii hapa.
Ndio nataka nikate hapo sasa.
Ndio unaenda kukata.
Eh.
Kipi kimekuvutia? Kipi kimekushawishi uje leo ikiwa mchezo ni kesho?
Ah, nimewahi mapema kwa sababu na uhakika na ushindi.
Una uhakika na ushindi.
Eh.
Mapema unachukua tiketi yako, unaenda mwenyewe uwanjani?
Ah, nipo na mtu naenda naye.
Ah, upo na mtu, mpo wawili.
Eh. Tupo wawili.
Kwa hapo unakata moja afu nyingine lini?
Ah, nakata zote mbili.
Unakata mbili hapa hapa.
Eh.
Kaka umebarikiwa. Kesho tutaenda kushinda. Njoo.
Shukrani.
Si upo na shemeji au mwenyewe?
Hamna, tupo na mwanangu tu.
Au kakaako? Ah, sawa. Mambo mazuri ndugu yangu.
Fresh.
Kwa hiyo hapo ushakata bado.
Ndio nataka nikate tiketi.
Ah, sawa. Endelea shughuli yako mzangu. Mambo vipi?
Safi, mambo kama kawaida.
Unaendeleaje? Kwema.
Kwema.
Niambie kwanza unaitwa nani na niambie kipi kimekushawishi uje mapema hapa?
Mimi naitwa Simon Kidu. Kilichonishawishi hapa nije mapema kwa sababu tuna kisasi na Mwarabu.
Tutamalizana naye.
Yaani nasema hivi mapema sana.
Ndio maana umekuja mapema na kesho uende mapema uwanjani.
Unaiona hii? Nasemaje?
Ndio.
Kesho basi tunisiongee sana.
Una maneno mengi.
Bana.
Sasa wachezaji wanakusikia. Tunapozungumza wananchi, wachezaji wetu sisi ni wasikivu sana. Zungumza na kina Fiston Mayele, ongea na kina Yannick Bangala, zungumza na kikosi chetu, kikikusikia hapa kesho kitafanyia kazi mambo yako.
Mimi ninachowashauri, ninachosema, jitihada zao ndo ushindi wetu sisi.
Jitihada zao Ndio, na ndo tunataka.
ndo ushindi wetu sisi wananchi. Na ndo tunachokihitaji.
Hakuna tunachohitaji kingine kesho.
Huyo sijui monastiri huyo mapema sana ni fly hapo kwa Mkapa.
Kwa Mkapa full shangwe, full house. Waje?
Full shangwe, Unajua, Waje tumalizane hapa.
full house. Waje tumalizane. Nakushukuru ndugu yangu.
Ndio maana nimechukua mapema.
Endelea kaka na shughuli. Hii ushakata au bado? Ndio unakata hapa?
Hii tayari.
Kwa hapa nyumbani sasa hivi.
Bwana mimi kama mwananchi mapema sana.
Asante. Ndugu yangu, habari yako? Mambo vipi?
Salama.
Unaendeleaje?
Kama kawa.
Ah, una pesa yako kabisa hapa.
Naenda kukata tiketi.
Unaenda kukata tiketi? Mwambie mwananchi ambaye bado hajafika hapa katika makao makuu ya klabu au katika vituo vyetu vya tiketi.
Wananchi, hatujaishindwa uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Mapema mapema sana. Dakika 2, dakika 5 ya 6 pesa
tayari tunashinda.
Mayele katupia moja. Msondo kapiga mbili. Aziz Ki mpa moja. Shangwe kubwa. Hatujawahi poteza uwanja wa nyumbani.
Full house tunajaa.
Hatujawahi poteza uwanja wa nyumbani, hatujawahi kufeli. Mapema sana.
Kata tiketi dada, kata tiketi. Mambo vipi mzee?
Poa poa.
Kwema?
Kwema.
Mwananchi wewe, hizi jezi za haya huku kuziona?
Ndio nataka nichukue mzigo.
Ah, ndio umekuja kuchukua. Umekuja kuchukua jezi Pamoja na tiketi.
kama kawaida. Full house.
Unatisha.
Full shangwe.
Una hatari. Zungumza na wachezaji kaka, wanakusikia hapa. Wanaona video zetu, wanatazama.
Mimi najua wachezaji wanajua kinachofanya waende uwanjani kwenda kutafuta pointi muhimu ili mradi sisi wananchi tufurahi. Na kitu kimoja nachowaambia wananchi, Hapa makao makuu panatakiwa pajengwe sanamu la injinia, kwa sababu huyu mwamba katuokoa
Waambie. Engineer Hersi Said.
Iwekane kama sio hapa hata juu. Mtu akipita anajua anamuona Engineer Hersi makubwa aliyofanya. Na cha pili napenda niwakumbushe wanangu wa Kigamboni, kwa sababu mimi nakaa Kigamboni na timu ndio ilipo.
Ndio. Alafu ipo Afrika kule.
Wanangu wacheka, Kibugumo, Mwongozo, Mji Mwema na pamoja Geza Ulole napotoka mimi. Full shangwe, full house.
Wanao waje uwanjani.
Full shangwe, Full shangwe, Full house.
wakate tiketi. full house. Waje tumalizane.
Mapema tu.
Kaka, waje tumalizane.
Waje tumalizane.
Ulivyosikia kauli hii, waje tumalizane, kipi kilikujia kichwani?
Tatizo wale Waarabu wana historia zao wenyewe. Kwamba wakitaka mechi, wakishinda mechi nyumbani kwao huwa hawapendi kuvunja historia zao. Wanataka nyumbani washinde na ugenini washinde. Kwa hiyo sasa wao wasikariri matokeo, wasikariri maisha. Hii Yanga sasa hivi ipo chini ya Engineer Hersi. Engineer ambaye rais ambaye kaibadilisha Yanga kutoka kwenye mfumo mdogo mdogo huo, sasa hivi tupo kwenye mfumo wa kushinda mechi za shirikisho. Unajua kipindi kile Yanga jua tumetoka mbali sana.
Tumetoka mbali kaka.
Tulikuwa na mchezaji tegemezi anaitwa Ipe. Ipe, wewe fikiria mchezaji kwa Ipe tena mfungaji. Lakini sasa hivi tuna mtu kama Musonda, tuna mtu kama Fistoni Kalala Mayele. Kwa hiyo inabidi heshima ya engineer ibaki pale pale.
Engineer heshimiwe kaka.
Kwa hiyo mimi ninachowaambia, mimi bwana nimetoka nje panda kwa Mwinyi.
Njia panda kwa Mwinyi wapi?
Huko Yombo Kilakala.
Yombo Kilakala.
Nimekuja kuchukua
mpaka hapa Jangwani. Jamani tumpigeni kwanza makofi.
Mimi tiketi yangu hii hapa, umeona kadi? Hii kadi nimekata VIP B.
Ndio.
Na wanangu wote wa tawi la Yanga on fire. On fire wananisikiliza.
Ndio.
On fire watandika, on fire sio wapi. Waje tumalizane, full shangwe kwa Mkapa atoke mtu. Tunachukua pointi 3 na tunafuzu makundi.
Asante sana. Nipate nafasi ya kuzungumza na mama kwanza. Mama kwanza, mwanamke. Huwezi kuzungumza? Mimi nataka uwashawishi tu watu ambao hawajaja kukata tiketi waje hapa.
Waje tu.
Waje, unawaambia waje. Mama una mzigo ngapi hizi? Ngapi hizi? Tatu.
Tatu.
Unampelekea nani?
Anawapa watu.
Watu, umeamua kuwapa watu mama. Una roho nzuri. Wewe Yanga unaipenda wewe.
Naipenda sana.
Asante sana. Jamani, tumalizie ndugu yangu hapa. Zungumza na wachezaji, zungumza na wananchi ambao bado hawajakata tiketi.
Kwanza kabisa naomba niwatoe hofu wana Yanga. Hii mechi ni yetu, tusiwe na hofu yoyote sababu wale jamaa kwanza tuna kisasi nao. Kula litupiga mbili. Na sisi tunataka tuingie makundi kwa mara ya kwanza na kuweka historia. Kwa hiyo nachoomba watu wajitokeze kwa wingi kama ambavyo slogan yetu ilivyo, full shangwe, full house.
Asante.
Wachezaji wawe na utulivu, tutashinda, tunawaua. Mwarabu atoki.
Sawa sawa. Jamani, samanini kidogo na mimi nataka ni sikati tiketi, nazungumza na ndugu yangu huyu anayekata tiketi hapa. Jamani, kwema wananchi? Wananchi mmejitokeza kwa wingi. Bwana Niko. Bwana Niko, naomba mara moja, dakika moja tu bwana. Niko vipi? Shika kwanza maiki. Unaendeleaje?
Niko poa,
Bwana, zoezi linaendaje hapa la kukata tiketi?
Tunashukuru Mungu, zoezi liko sawa tangu ile Jumatano tumeanza. Yes, kasi ni kubwa sana, lakini Ijumaa kwa maana ya jana ndo kasi ilikuwa mara mbili. Yes, kutokana na idadi ya watu. Feedback ilikuwa ni kubwa sana. Sasa leo Jumamosi ni sasa hivi saa 6 na sisi by nature wa Yanga kuanzia saa 9 kwenda mbele huwa ndo jamu inakuwa jamu kweli kweli. Kwa hiyo matumaini makubwa sana, unaweza ukaona idadi iliyopo sasa hivi bado mapema sana. Kwa hiyo of course itakuwa na impact sana katika hili.
Waambie neno lolote wananchi ambao bado hawajakata tiketi.
Wawai, sababu kasi ni kubwa na muda wote wataanza kuona matangazo ya sold out kwa maana zinaishia. VPA muda wote dakika yote inakata. Mzunguko inakimbia kwa kasi ya hali ya juu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba ambaye hajachukua ama hajanunua tiketi ajiwahi mapema, vinginevyo ataishia kuangalia kwa TV.
Asante sana. Bwana, haya ni machache kutokea hapa makao makuu ya klabu Jangwani. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukuambia kwamba waje tumalizane. Waarabu tunalo la kumalizana nao. Sisi tunataka ushindi. Kile ambacho wananchi wanakifuata hapa sio kununua tiketi kwa ajili ya kutazama tu mchezo. Wanataka ushindi. Popote ambapo upo mwananchi, fika katika vituo ambavyo tunavitangaza kwenye kurasa zetu za kijamii kwa ajili ya kukata tiketi ili twende tukaweke shangwe lile ambalo wachezaji wetu watalifurahia na kutupa ushindi wakati wote. Naitwa Alwatan Abdulaziz. Endelea kufuatilia Yanga TV. Kwa heri.